Tumekuja kumfanyia surprise mshikaji wetu, mchizi wetu, mwanetu, damu yetu. Bana, sio mbaya sana tukienda kuyajua mambo mawili matatu. Leo ameenda kutimiza miaka mingapi, lakini tu mimi nitakuwa na swali moja kati ya maswali mengi sana. Kwa nini alikuwa analia wakati keki inaenda kukatwa? Jojo, vipi mambo?
Poa. Safi.
Happy birthday to you.
Basi.
Jojo, leo umetimiza miaka mingapi?
27.
27. Hongera sana. Una lipi la kumwambia mama yako kama pongezi kwa kukulea kufika hapo ulipofikia?
Namwombea miaka mingi mamangu.
Na kitu gani kilichokuwa kinakuuliza kipindi keki iko mezani? Kitu gani? Sitaki ulie. Mimi nimekuuliza kishikaji, sitaki ulie.
Basi tu.
Haujapendezwa na ile siku yako ya kuzaliwa siku ya leo ama nini?
Imekuwa siku mbaya.
Kwa nini?
Basi tu.
Baada ya kuwa happy day imekuwa bad day, si ndio?
Ndio.
Sasa ukilia mimi nitakosa kuuliza yale maswali yangu. Hebu jamaa za kwanza. Tunapiga story kishikaji, sijakwambia vile ni mradi uendelee kulia, hapana, sawa eh? Lakini pia nimemwona mdogo wako yupo, japokuwa mnafanya kazi zote, lakini pia akaja kukuishi. Wewe unajisikiaje kuwepo kwa mdogo wako kwenye birthday party yako?
Najisikia vizuri na namshukuru Mungu. Yuko pamoja na mimi kila sehemu, ananisapoti hivyo.
Sawa. Una marafiki na una marafiki na pia una wanafiki nyuma yako. Wale waliokuwa wanaona marafiki leo wamekuwa wanafiki, wale waliokuwa wanaona wanafiki leo wamekuwa marafiki mara mbili, wamekufariji zaidi ya zaidi. Una lipi la kuambia wote kwa wote kiujumla?
Wasiwe hivyo, maana haya ni maisha tu. Kama mtu labda nimemkosea niambie hivyo, lakini sio vizuri.
Za chini chini ambazo mimi nimezisikia, sina hakika, lakini ila wewe ndio mwenye ukweli. Nasikia ulitoka na DJ, inazungumzia kimahusiano, na ndio maana kaamua kukubania hata vile vitu ulivyokuwa unavihitaji uvifanye. Yeye ndio chanzo cha kuwa, yani cha kuharibu pati yako leo. Lina ukweli wa asilimia ngapi? No comment. Kulikuwa na rafiki yako ulikuwa unafanya naye kazi sehemu moja, ukama naye ukafika naye hapa, naye pia tulimuona, lakini sio kivile ambavyo ulikuwa unategemea, mpaka umeenda kuongea lugha chafu, yani kuwakolomea. Una lipi la kumwambia?
Wasiwe hivyo, maana ni maisha kusaidiana, maana leo kwangu kesho kwake. Hivyo
Lipi umejifunza?
nitajifunza, simwamini kila mtu.
Bana, mimi namalizana na hivyo na mshikaji wangu Jojo. Huyu ni mwanangu sana. Mwanangu sana, tuna saini yetu tukionana sisi wenyewe tunasemaga aga. Hebu ipi?
Sikiliza, aibu utaona yeye.
Aga. Anakwambia aibu tuona wewe. Bana, mimi naitwa Songe Boy Mr. Safu Pendo, King of Romantic. Bana, tuko maeneo ya kwa Mwarabu, tumekuja kulimaliza jambo la mshikaji wetu mwanetu, lakini pia huyu ni shemeji yangu pia, si ndio? Sasa huwezi kupinga. Bana, sisi tuna sign out kama hivi hapa.